Habari za mdau, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la tano, mada ya kugawanya namba. Katika darasa la nne ulijifunza kugawanya namba zenye tarakimu hadi tatu kwa kigawanyo cha tarakimu hadi mbili. Katika sura hii utajifunza kugawanya namba isiyozidi milioni 1 kwa kigawanyo chenye tarakimu tatu bila baki. Pia utagawanya namba zenye tarakimu hadi tatu kwa vigawanyo vyenye tarakimu hadi mbili na baki. Kwa hiyo baada hapo kuna zoezi hapa ambalo la marudio utafanya ili kujifunza au kujikumbusha kile ambacho ulikuwa umejifunza nyuma. Baada ya hapo tuanze kuangalia na kipengele cha kwanza, kugawanya namba bila baki. Kugawanya namba bila baki. Unapogawanya namba, jawabu linalopatikana huitwa hisa. Namba inayogawanya huitwa kigawanye. Kwa hiyo ile namba ambayo au ile jawabu ambayo unapata baada ya kugawanya, ile jawabu inaitwa hisa. Namba ambayo tunagawanya inaitwa kigawanye, na ile ambayo tunatumia kugawa inaitwa kigawanyo. Kwa mfano wetu hapa tumepewa 2522 kugawanya kwa 97 sawa na 26. Katika mfano huu 2522 inaitwa kigawanye. Kwa hiyo tunasema hii ndio namba ambayo inatumika kugawanya. Kwa hiyo inaitwa kigawanye. Hii 97 inaitwa kigawanyo. 97 hii inaitwa kigawanyo kwa sababu ndio inayotumika kugawanyia hii na 22 na hii 26 ambayo ndio jibu letu, hiyo inaitwa hisa. Tuanze na njia ya kwanza, kugawanya kwa njia ndefu. Kugawanya kwa njia ndefu, panga kigawanye, kigawanyo na hisa kama ifuatavyo. Unapoambiwa kugawanya kwa njia ndefu, kigawanyo kinakaa nje, kigawanye kinakaa ndani na hisa inakaa juu, ambayo jibu letu. Kwa hiyo ndani tutaweka ile namba ambayo ya kugawanyia, nje namba inayogawanya, afu jibu tutaweka juu. Tuanze kuangalia mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza tumepewa huu 14496 kugawanya kwa 32. 14496 kugawanya kwa 32. Tutaanza na hatua ya kwanza. Katika kugawanya hapa tutaangalia hizi hapa tarakimu zipo ngapi, na huku tutaangalia hesabu zetu tarakimu za mwanzo. Kwa hiyo tarakimu zetu huku zipo mbili, na huku tukihesabu tarakimu mbili za mwanzo ni 14. Kwa hiyo 14 ukigawanya kwa 32 inakuwa haiwezekani. Kama 14 kugawanya kwa 32 haiwezekani, unaongeza ile namba inayofuatia, namba ya mbele yake. Kwa hiyo baadaye tutafanya kwamba tutagawanya hii 32, 14 kugawanya kwa 32 kwa sababu haiwezekani, tunaongeza namba ya mbele yake. Tukiongeza inakuwa 444. 444 ukigawanya kwa 32 unapata ngapi? Jibu lake ni ile namba ambayo ukizidisha kwa 32 inakaribia 444 au inakuwa sana 444, lakini isizidi. Kwa hiyo tunagundua kwamba 432, 444 ukigawanya kwa 32 unapata jibu 40, unapata jibu 4, ambayo 4 mara 32 sawa sawa na 128. Baada ya kupata hivyo jibu letu 4, tutazidisha 4 mara 2 8, 4 mara 3 12, tutaweka hapo, alafu tutaweka tendo la kutoa. Baada ya kuweka tendo la kutoa, hatua inayofuatia tunatoa. Baada ya kutoa tunagawanya tena hii 16 kwa 32 ambayo tumetoa. Tukigawanya 32 kwa 16 haiwezekani. Tunachofanya, tunashusha ile namba ambayo ipo mbele yake ambayo inafuatia, tunaishusha kama ilivyo. Kwa hiyo mbele yetu kuna 9, unaishusha ile 9. Kwa hiyo inakuwa 169 kugawanya kwa 32. Je, ni namba gani ambayo ukizidisha kwa 32 inakaribia 169 au inakuwa sana 169? Ni 5, ambayo 5 utazidisha 5 mara 2 sawa sawa na ngapi? Sawa sawa na 10. Tunaandika 0 na kushika moja. 5 mara 3 15, na ile moja 160 na ile moja 16. Kwa hiyo utaandika, unaweka tena tendo la kutoa, unapiga mstari wako, unatoa 169 kutoka kwa 60, ambapo jibu lako unapata 9. 9 kugawanya kwa 32 haiwezekani. Unaangalia namba ambayo imebakia, namba ambayo ilikuwa imebakia ilikuwa ni 6, unaishusha ile 6 kama ilivyo. Kwa hiyo inakuwa ngapi? 96. Unagawanya tena 96 kwa 32. Ukigawanya 96 kwa 32 unapata jibu. Unaangalia ile namba gani ambayo ukizidisha kwa 32 inakaribia 96 au inakuwa sawa na 96. Kwa hiyo utajaribu kuzidisha, ukizidisha ile namba ambayo utaipata utaandika. Kwa hiyo unaangalia hapa ni 3. 3 mara 2 6, 3 mara 3 9, tumepata 96. Baada ya hapo tunaweka tena tendo la kutoa. Tukitoa 96 kutoa 96 0. Kwa hiyo hisabati yetu inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo tunagundua kwamba ukigawanya 32 kwa 1496 sawa sawa na 456. Kwa hiyo jibu letu linakuwa ni 453. Baada ya kugawanya hapa jibu letu mpata 453. Kwa hiyo ilikuwa ni mfano wa kwanza wa kugawanya kwa njia ndefu. Tuangalie vile vile mfano wa pili.
Tena vile vile mfano wa pili nao unaohusiana na kugawanya kwa njia ndefu. Tumepewa 696 kugawanya kwa 1056 kugawanya kwa 561,672. Hatua zetu ndio zile hizi. Tunaanza kwanza kuhesabu namba zetu huku za kigawanyo zipo ngapi? Namba zetu za kigawanyo zipo tatu. Tunarejea tena huku, tunaangalia katika namba tatu. Tunaambia hatua ya kwanza, gawanya 156 kwa 696. Tunagawanya 561 kwa 696. Hii tukigawanya kwa hii haiwezekani. Tunachofanya tunaongezea namba inayofuatia ambayo itakuwa sawa na 6. Kwa hiyo itakuwa sawa na 5616 kugawanya kwa 696, ambapo jibu lake tutapata ni ngapi? Tutapata ni 8, ambayo ni 8 ukizidisha hapa 8 mara hii unapata ambayo 5568. Baada ya hapo, baada ya kuandika jibu letu katika sehemu ambayo stahiki, katika nafasi ile ambayo namba ya mwisho imeishia, tunatoa, tunaweka tendo letu la kutoa, tunapiga mstari, tunatoa 5616 kutoa kwa 5568, ambayo jibu letu 8 kutoa 6 kutoa 8 haiwezekani, tunakopa upande wa pili, tukiweka pale inakuwa 16. 16 toa 8 sawa na 8. Hapa tukumbuke ilibaki 0, tunakopa tena moja tunaweka, inakuwa 10. 10 kutoa 6 ambayo ni 4. Hapa imebaki 5, 5 kutoa hii 0, 5 kutoa 5 0, 5 kutoa 5 0. Kwa hiyo jibu letu mpata 48. Tunagawanya tena 48 gawanya kwa 696. Ukigawanya 48 kwa 696 haiwezekani. Tendo linalofuatia tunashusha tena namba moja ambayo ndio hii hapa 7. Tutaishusha kama ilivyo, ambayo ndio kama hivi itakuwa 487. Kwa hiyo tutagawanya tena 487 kugawanya kwa 696. Hapa hii ukigawanya 487 kugawanya kwa 696 haiwezekani, kwamba jibu lake ni 0. Tutaandika huku 0 kwa sababu haigawanyi. Kama haigawanyi tunaandika 0, tutachukua tena hii 0 mara 696. Baada ya kuzidisha 0 mara 696 unapata jibu 0. Tendo linalofuatia utatoa utapata ile ile 487. Baada ya hapo tunaishusha ile mbili. Baada ya hapo tunaishusha ile mbili yetu ambayo imebaki hapa juu, tunaishusha ambayo itakuwa sawa sawa na 4872. Tunagawanya ile 4872 kwa 6000 kwa 696. Ukigawanya unapata jibu 7, ambayo 7 ukizidisha kwa 696 jibu lake unalopata ndio ile 4872. Baada ya hapo unafanya tendo la kutoa, jibu unalopata ndio unakuwa umepata jawabu la jibu husika. Kumbuka, unapoanza kuandika jibu katika hii njia ndefu, jibu unaanza kuandika katika lile eneo ambalo umeanza kupatia jibu lako. Kwa mfano, kama hapa namba ambazo nimeanza kugawanya ni hizi tatu, hizi nne, jibu lako unakuja kuanzia hapa katika namba 4. Ukianza kugawanya katika jibu namba 2, jibu lako unaanzia pale katika namba zile zile 2. Baada hapo kuna zoezi ambalo utafanya ili kupima umeelewa nini au umejifunza nini katika kugawanya hii kwa njia ndefu bila baki. Tuangalie kipengele kinachofuata, kugawanya kwa njia fupi. Unapogawanya namba kwa njia fupi, kigawanyo na isa upanga kama ifuatavyo. Hapa ndipo tunaweza kusema tunagawanya kwa njia fupi. Hichi ndio kigawanyo chetu, kigawanyo isa yetu inakaa hapa. Kwa hiyo tuangalie sasa njia ambayo tunatumia kuweza kugawanya kwa njia fupi. Hatua, anza kugawanya kigawanye kutoka kushoto kuelekea kulia. Kwa hiyo tutaanza kutoka kushoto huku kuelekea kulia. Makumi elfu nane kwa kugawanya mbili. Kwa hiyo katika kugawanya kwetu sasa tunaanzia huku kushoto kuelekea kulia. Tunaanza kuangalia, je, hii namba hii kuna tarakimu moja na hii tarakimu yetu ya kwanza hapa, je, ina uwezo wa kugawanya? Kama kuna kuwa na uwezo wa kugawanya hii kwa hii, unagawanya. Kwa hiyo itakuwa sawa sawa na makumi elfu hii hapa 8 kugawanya kwa 2 ambayo sawa sawa na 4. Jibu letu tunaenda kuandika usawa ule ambao tumeanza kugawanya ile namba ya kwanza. Baada hapo tunahamia namba inayofuatia ambayo itakuwa hii hapa 4. Hii 4 ndio ambayo maelfu. Kwa hiyo utachukua maelfu 4 kugawanya kwa 2 ambayo itakuwa sawa sawa na 2. Jibu unaandika katika ile nafasi ya chini yake, lakini inaendana na maelfu. Baada hapo tunahamia tena namba inayofuatia ambayo ni mamia. Mamia hii hapa 6 tunagawanya tena kwa 2, mamia 6 kwa 2. Ambayo mamia 6 kwa 2, umepewa vitu 6 kwa vitu viwili, unapata vitu vitatu au mafungu matatu. Ile tatu unaandika katika ile sehemu ya mamia. Inayofuatia tunakuja kugawanya makumi. Makumi yetu hapa ni 2.
2 kugawanya kwa 2 jibu ni 1. Kwa hiyo utaandika ile moja katika ile sehemu ya makumi kama tunavyoona hapa. Baada ya hapo unakuja kumalizia huku katika sifuri ambayo sifuri yetu ni mamoja. Kwa hiyo itakuwa sifuri kugawanya kwa 2 ambayo jibu inapatikana ni sifuri. Kwa hiyo utaandika kama inavyoonekana. Kwa hiyo tunagundua kwamba katika kugawanya kwa njia ndefu, kugawanya kwa njia fupi, tunapogawanya kila jibu tunaweka katika lile sehemu yake husika kama katika hiyo nafasi ambayo tumeona. Kwa hiyo ukigawanya 2000 kwa 8000 kwa 84620 sawa sawa na 42310. Kwa hiyo tumegundua kwamba kugawanya kwa njia fupi inakuwa na tofauti katika kugawanya kwa njia ndefu. Kugawanya kwa njia fupi, kigawanyo kinakaa ndio kinakuwa huku nje, kigawanyo kinakuwa ndani, hisa inakaa chini, tofauti na ile kugawanya kwa njia ndefu. Tuangalie vile vile tena hapa tumepewa mfano wetu wa pili, tugawane 23 kugawanya kwa 14260. Tutaanza kuhesabu hizi tarakimu zetu za mbili za mwanzo ambazo huku kuna tarakimu mbili na huku mbili za mwanzo tunahesabu. Je, hii tukigawanya 14 tugawanya kwa 23 inawezekana? Haiwezekani. Kitendo kinachofuatia tumeona kwa kuwa haiwezekani, tunaongeza namba ya mbele yake ambayo itakuwa ni hapa mbili. Kwa hiyo itakuwa 142 gawanya kwa 23. Utaangalia je, ni namba gani ambayo ukizidisha kwa 23 au inakaribia au inakuwa sawa sawa na 142. Kwa hiyo utagundua kwamba ni 6. Gawanya 14 kwa 23 haiwezekani. Chukua 142 igawanya kwa 23 unapata jibu 6. Kwa hiyo utaandika ile 6 katika nafasi ile pale ambayo katika nafasi ya mamia ambayo ndio namba yetu tumeishia pale. Lakini katika kugawanya hii inabaki haitimii, inakuwa 138. Baada ya hapo tunachukua 142 tunatoka 138 ambayo jibu lake litakuwa ni ngapi? Ni 4. Tunaweka weka mamia 4 pamoja na makumi 6. Kwa ile nana yetu tunaingiza katika ule upande wa makumi ambayo kwenye 6 pale. Kwa hiyo kama tumeisogeza hapa au tumeisogeza hapa itakuwa 46, haitakuwa tena ngapi? 6. Kwa hiyo itakuwa 46 gawanya kwa 23. Kwa hiyo ukigawanya 46 kugawanya kwa 23 unapata jibu 2. Unashusha mbili yako. Huku kumbuka itakuwa imebaki sifuri. Kwa hiyo itakuwa sifuri kugawanya kwa 23, jibu linapatikana 20, jibu linapatikana sifuri. Kwa hiyo ukigawanya 23 kwa 14260 jibu lako ni 620. Baada hapo vile vile tena kuna zoezi ambao utafanya ili kujipima umejifunza nini katika hii hapa kugawanya kwa njia fupi. Tuangalie kipengele cha pili, kugawanya namba na kupata baki. Kuna namba ambazo ukigawanya haziwezi kuisha, zinabaki. Kwa hiyo sasa tuangalie hizo namba ambazo unagawanya na unapata baki. Unapogawanya namba, kigawanyo huanzia kugawanyika na kubaki. Kwa hiyo tumeambiwa unaweza kugawanya namba, unaweza kugawanya namba na ikabaki. Kwa hiyo hisa inayopatikana inakuwa ni baki. Tunaona kwanza kuangalia kipengele cha kwanza, kugawanya kwa njia ndefu. Tumepewa namba yetu 27 kugawanya kwa 886. 27 kugawanya kwa 886. Lakini hapa ni kwa njia kwa kubaki. Zile namba ambazo ukigawanya zinabaki. Hatua za kufuata ndo zile zile ambazo unagawanya kwa njia za kwanza kule ambayo bila baki, na hapo unatumia zile zile. Tuanze kuangalia tu mfano wetu wa kwanza ambao ni 27 kugawanya kwa 866. Tutaangalia kitu cha kwanza. Hizi tarakimu zetu za mbele. Tarakimu zetu za mbele ni hizi hapa, zipo makumi ambazo ni mbili. Na huku tutahesabu tarakimu zetu mbili tena. Tutaangalia tunagawanya hii ambayo tarakimu zetu mbili za mwanzo kugawanya kwa hii. Kama inawezekana unagawanya, kama haiwezekani unaongeza tarakimu nyingine inayofuatia. Lakini katika hisabati yetu hapa hii inawezekana. 86 kugawa kwa 27 inawezekana. Kama inawezekana unagawanya, ambayo 86 kugawa kwa 27 ambayo inaingia mara tatu. 3 mara 27 unapata 81. Kwa hiyo utazidisha ambayo ni hii 3 mara 27 ambayo utapata 81. Unaweka tendo la kutoa, unatoa 86 kutoka kwa 81 ambayo unapata jibu lako ni 5. Tutagawanya tena hii 5 ambayo tumepata. 5 kugawanya kwa 27. 5 kugawanya kwa 27 haiwezekani. Tendo ambalo linafuatia kama 5 kugawanya kwa 27 haiwezekani, tunashusha ile sita yetu ambayo ipo juu, tunaishusha chini. Kwa hiyo inakuwa 56. 56 gawanya kwa 27. Tunaangalia namba gani ambayo ukizidisha Kwa 27 inakaribia 56 au inakuwa sana 56 ni 2, ambayo 2 mara 7 unapata jibu 4, unapata jibu 14, unaandika 4 na kushika moja. 2 mara 2 4 na ile moja 5, kwa hiyo inakuwa 54. Kwa hiyo itakuwa 54, utaweka tena tendo lako la kutoa. Kwa hiyo 56 kutoa kwa 54 ambayo sawa na 2. Kwa hiyo ukigawanya 27 kwa 866 jibu lako ni 32 na kubaki 2. Kwa hiyo tumeona hapa jinsi gani tutaweza kugawanya namba na kubaki. Hii namba hata ukiendelea kugawanya itaingia katika hesabu nyingine, haiwezi kuisha. Kwa hiyo kama haiwezi kuisha, tunaishia hapo kwa kuwa tunasema tumegawanya namba na kubaki hiyo namba kadhaa. Hiyo ilikuwa ni kugawanya kwa njia ndefu. Tuangalie tena mfano, tuangalie tena kugawanya kwa njia fupi na kupata baki. Ile ilikuwa kugawanya kwa njia ndefu na kupata baki. Sasa hivi tunaangalia kugawanya kwa njia fupi na kupata baki. Hatua zetu ndio zile zile ambazo tulianza kuzitumia mwanzo kugawanya, na hapa tunatumia zile zile. Tutaanza kuangalia kigawanyo chetu kina tarakimu ngapi? Kigawanyo chetu kina tarakimu moja. Na huku tunaangalia kuna tarakimu ngapi? Huku kuna tarakimu mbili. Je, hii tarakimu yetu ya mwanzo inaweza kugawanya hii ya kwanza? Inaweza kugawanya. Kama inaweza kugawanya unagawanya. Kwa hiyo itakuwa sawa sana 8 kugawanya kwa 6. Makumi 8 kugawanya kwa 6 ambapo unapata jibu moja. 1 mara 6. Ina 1 mara 6 sawa na 6. Utachukua ile 6, utachukua 8 kutoa 6 ambapo utapata 2. Baada ya kupata 2, ile 2, lakini ile moja wakati umeshaiandika ile 2 unahamishia katika namba inayofuata. Kwa hiyo itabadilika, itakuwa ngapi? Hii hapa baada ya kuwa 2 tena itakuwa 22, kwa sababu hii mamoja ambayo ilikuwa mbaki hapa, hii makumi ambayo ilikuwa mbaki hapa, tuliyohamisha kwenye mamoja nayo imebadilika, nayo imekuwa makumi ambayo itakuwa sasa na 22. Tunagawanya 22 kugawanya kwa 6. Baada ya 22 kugawanya kwa 6 tunapata 3 ambayo inakuwa sawa sawa na ngapi? Sawa sawa na 18. Lakini tunachukua tena hii 22 kutoa 18 ambayo tunapata jibu 3. Lakini ile 3 tunapata jibu 4. Jibu letu 3 tunaweka katika ile sehemu. Baada ya kupata jibu letu ile 3 ambayo tumeweka katika sehemu husika, ile namba baada ya kutoa 22 kutoa kwa 18 ambayo ni sawa sawa na 4, tunaiandikia kwamba ile ni baki baada ya kugawanya. Kwa hiyo tumeona hapo jinsi gani unaweza kugawanya kwa njia fupi na ukapata baki, na tunaiandika kama hii hapa inavyoonekana hapa. Kwa hiyo ukigawanya 6 kwa 82, 6 kugawanya kwa 82 jibu lake ni 13 na baki 4. Baada ya hapo una zoezi tena kugawanya kwa njia fupi, utagawanya ili kupima umeelewa nini au umejifunza nini katika hii kugawanya kwa njia fupi na kupata baki. Tuangalie kipengele kinachofuata, mafumbo ya kugawanya. Vile vile katika mafumbo tunaweza tukafanya mafumbo ambayo yanahusiana na kugawanya. Mfano wa kwanza, wafugaji 13 waligawana kuku 1625 kwa idadi sawa. Je, kila mfugaji alipata kuku wangapi? Tunaambia kwamba wafugaji wa kuku walikuwa 13, waliweza kugawana kuku 1625. Je, kila mfugaji alipata kuku wangapi? Lazima tujue katika njia yetu tuweke kigawanyo, tuweze kuweka na kile kigawanyo kinachogawanya. Kwa njia, idadi ya wafugaji ni 13. Kwa hiyo 13 ndio tutumika katika kigawanyo. Idadi ya kuku ni 1625, ambayo hiyo 1625 ndiyo kigawanyo chetu. Kwa hiyo baada hapo utachukua 1625 kugawanya kwa 13. Utafuata zile zile hatua za kugawanya ili uweze kupata jibu lako. Kwa hiyo gawanya 1625 kugawanya kwa 13, ambayo jibu lako utapata ni 125. Utapanga hisabati yako katika ule mtiririko. Unaweza kutumia kugawanya kwa njia fupi au kugawanya kwa njia ndefu katika kugawanya kwako. Baada ya kugawanya, jibu unalopata unaliandika. Tuangalie tena vile vile kuna mfano wa pili. Mwalimu aliwapatia wanafunzi 35 idadi sawa ya machungwa. Ikiwa Alikuwa na machungwa 305. Je, kila mwanafunzi alipata machungwa mangapi na mwalimu alibakiwa na machungwa mangapi? Tunaambia kwamba mwalimu aliwapatia wanafunzi 35 idadi sawa ya machungwa. Ikiwa alikuwa na machungwa 305, je, kila mwanafunzi alipata machungwa mangapi na mwalimu alibakiwa na machungwa mangapi? Kwa hiyo tutachukua idadi ya yale machungwa tutaandika, na tutachukua idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo idadi ya machungwa alikuwa ni 305, idadi ya wanafunzi 35. Tutachukua 305 kugawanya kwa 35. Baada ya kugawanya, tunaweza kutumia ile njia fupi au njia ndefu katika kugawanya. Haya ni maswali tu ambayo, lakini kuna namba hizi ambazo zinahitaji sisi tuende kugawanya. Kwa hiyo utachukua namba zako ambazo zinakuhitaji ugawanye, utagawanya kwa kutumia aidha njia fupi au njia ndefu ili uweze kupata jibu lako. Kwa hiyo baada ya kugawanya 305 kugawanya kwa 35 tunapata 8 na kubaki 25. Kwa hiyo mwalimu aligawa machungwa 8 kwa kila mwanafunzi, lakini yeye mwenyewe alibakiwa na machungwa 25. Kila mwanafunzi alipata machungwa 8, mwalimu alibakiwa na machungwa 25. Baada ya hapo utafanya zoezi ili kujipima umeelewa nini au umejifunza nini katika mada hii ya kugawanya. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kunitazama pia. Tutaonana kipindi kijacho.